100 Gs. Mimi nikasema wa ni 100, nikajiambia ndani ya roho, kai hii ni 100, tutagawana wawili 50-50.
Huyu mzee anakaa namna gani mzee?
Hiyo 50 nikaanza kupiga mahesabu zangu, hiyo 50 nitafungua ka restaurant kangu tu kadogo, niuze smokie, niuze chipo. A woman of dreams, focused girl. Alafu niko na 50 bob. Mi nikasema, we, who is Yahweh? Who is Yahweh? You mean hizi ni 50 bob? Mi niko tu na 50 bob ya kwenda Emba. Nimeletewa 50K. So msee akaniambia, so kenye tutafanya juu ni kama mtu ameangusha hizi pesa na ashaenda, tuende tufanye nini? Tugawane.
Tumesign live life.
Tuende tugawane 50-50, wewe uchukue zako, mimi nichukue zangu tu tuende, but hatuwezi gawania hapa juu kila mtu atatuona tukigawana, watufuate, watufanye nini, watunyang'anye hizi do. Nikamwambia sawa, unataka tuende tugawanie wapi? Akaniambia kuja kuja, nifuate nifuate.
Hapana jaribu.
Nikiangalia on the other side naona huko ni kudark. Mimi nikasema we hapa, nikaambia huyu msee mimi niko na idea. Tukasimama hapo kwa mlango. So tulikuwa tunarandaranda tu hapo, tuko kwa hii mlango ya ice cream, tumerudi tuko kwa hii mlango ingine ya Chicken Inn, tuna try kuelewana but hatuelewani. Huyu msee ananiambia twende huko huko, niko hapana, naambia hapana. Ananiambia hapa watu watatuona sijui nini nini. Mimi nikamwambia hapana, tuingie ndani tufanye nini, tugawane hizi pesa 50-50 huko kwa choo.
Allah.
Pande huko juu kwa choo tugawane hizi pesa, kila mtu aende zake na pesa zake, kiroho safi tuachane. Hakuna haja ya kwenda kwa choo juu pia choo si nini, si kusafe. Huyu mtu akaniambia we ni kama unitrust, uko na trust issues, unaonekana nitaepa na hizi pesa, wacha nikuwekee. Nilikuwa nimebeba monkey bag kwa mgongo. Akasema acha basi nikuwekee hizi pesa hapa kwa bag ndio usione ni kama natoroka nazo. Unaona? Akafungua bag yangu akaweka hizo pesa ndani. Hiyo bahasha, ni bahasha ama ni nini? Eh, hiyo bahasha ilikuwa na hizo pesa akaziweka kwa bag yangu ndani. Mimi nimesema kai, najiambia tu juu ameweka hizi pesa hapa, ama ni hepe tu tusigawane, niende na hizo zote 100K. So huyu mtu akaniambia nimekuwekea hizi pesa hapa kwa bag, panda juu kwa choo ufanye nini, kuliko tuende sisi wawili masoja watashuku, panda juu ugawe hizo pesa uchukue zako 50, mi nibaki na zangu 50, lakini juu sikuamini wewe unaweza enda alafu utoroke, tufanye nini, niachie simu, ukishuka utanipata nimesimama hapa. He, mi kusikia maneno ya simu sasa ndo nikaanza kusema.